It's your boy Kaluma Boy. Mimi nakuja tu kuambia tu asante. Leo siku ya leo niko holiday, niko break manzi. So nakuja tu kuambia asante for your support. Wenye wameni support guys, big up.
Kenyans, especially TikTokers, all this goes to you mazejo. Morali kabisa kabisa for coming through for huu kijana anaitwa Kaluma mwenye budake ako na stroke.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, nataka nibongelee story ya Kaluma Boy because something that iliweza kufanyika jana, something that Wakenya waliweza kufanya jana ilikuwa kitu kubwa sana na ni kitu yenye ijaifanyika hapa hivi Kenya. The first time kitu kama hii kuweza kufanyika na dunia yote wameweza kuiona, sio Kenya tu, because hii story ya Kaluma Boy imekuwa ikitrend sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Na apart from wa Kenya, kuna even other countries wenye pia wamekuwa wakiona some of the things that Kaluma Boy amekuwa akigo through.
So I'm scrolling through TikTok yesterday night and I come across a very sad video of a young boy who is trying to nurse a very ailing father. And due to my sympathy levels, I just click onto his profile. So I go to the profile of this young man. I find he's called a Kaluma Boy. I hope I'm not wrong. And then, apart from what he's been through, I find he's a very hardworking, like he looks like a very hardworking person. And then he has this embodiment, that embodiment of a Joseph. You know, Joseph, somebody who is able to save a family from a certain famine, yeah?
Na Wakenya wenye waliweza kujitokelezea, kila mmoja akachukua time yake, because sio tu watu wa Nairobi peke yake, kuna even some of the people wenye walitoka from Nakuru, Meru, Eldoret, wapi, kila kona, na wakaweza kukuja pale hivyo kwa umoja. Oja even Kaluma Boy baadaye aliweza kushangaa sana because alikuwa anafikiria like inaweza kuwa around watu 200 kitu kama hiyo ndio wataweza kuenda pale hivyo kwao. But even yeye mwenyewe after kuona the crowd, because wenye walifika pale hivyo ni more than 2000, aliweza kufurahia sana, na even mamake, even babake mwenyewe aliweza kushukuru Wakenya na pia kuweza kulia because of the love that aliweza kuona pale hivyo. Na
Nitasema neno moja tu. Nimeona Mungu amejileta kwangu, amekuja bila kutumana. Ninamshukuru Mungu, ninawashukuru nyote, watoto wote ninawashukuru. Haki Mungu awabariki, awabariki.
pia kwa those people wenye waliweza kufika pale hivyo na pia kuweza kupeana support, wenye walileta sound, wenye walikuwa like, guys, mmefanya kazi amazing sana manze. And that's why mimi nasemaga that saa zingine support haimaanishi ati lazima utoe milioni. Unaona hiyo 10 bob uko nayo, unaona hiyo 5 bob uko nayo, inasaidia pakubwa sana. For those people wenye waliweza walimake kufika kwa kina Kaluma Boy na kuweza kushikilia yule kijana mkono. For those ones wenye waliweza pia kumpromise jobs, manze, kijana apate jobs zake, apige job, aachane na ile shughuli ya kuchuna majani. At least kijana aanze pia dream yake ianze kuwa ikam venye inafaa, because kila mtu anakuanga na dream, na mtu akizaliwa ajuangi that siku, like ajuangi akikuwa mkubwa atakuwa nani. Na kila mtu anakuanga na baraka zake, like Mungu anakuanga tu ashaeka baraka zako ready. Na tuseme tu kweli, hii ni time ya Kaluma Boy kushine. Hii ni time ya Kaluma Boy kuchange life ya familia yake. Guys, umeona umuhimu ya kuwa na mtoto. Like mtoto ni baraka kusema kweli, because something that Kaluma Boy ameonyesha even kwenye area yao, something that ameweza kuonyesha pale hivyo, inaonyesha ile baraka yenye ameweza kupeleka kwao. And also TikTokers manze, saa zingine mimi by the way mimi nasemanga hii kitu, kuna some of the people wanaonaga like, hey manze, ma content creator ni kama watu wenye hawananga kazi, like ni vitu kama hizo. But kusema kweli, content creators wakiamua kushikana, Wanashikanaga na roho moja manze. Content creators wakiamua kushikana wanashikanaga na roho moja. Na hizo pesa zenye saa zingine watu wanaonaga like hao watu ni kama wana waste two time kufanya vitu kama hizi. Hizo pesa kidogo kidogo ma 10 bob zenye wanapatanga. Mmeona guys venye wameweza kuzichanga hadi wakaweza kwenda pale hivyo wakaweza kusaidia huu kijana. So kwenye hawakufika pia hatuwezi jua mbona hawakuweza kufika. Pengine mtu alikuwa ameshikika, pengine mtu alikuwa na busy yake, pengine mtu alikuwa outside Kenya, ama pengine mtu alikuwa tu na one or two stuffs, because pia watu wanakuwa na changamoto zao pia. Kila mtu ako na changamoto zake. But for those people wenye waliweza kumake kufika kwa kina Kaluma Boy, you guys are really amazing. Na pia kwa wenye waliweza kusupport through the number that Kaluma Boy aliweza kushare kwenye page yake, you guys, Mungu awabariki sana manze. Wenye hawakuweza kumake kufika pia bado mnaweza enda pale hivyo pia mshikilie kijana mkono, because the door bado iko open. Mtu yote anaweza enda pale hivyo ashikilie kijana mkono kwa mahitaji yote yenye kijana anahitaji, because huu kijana anahitaji usaidizi sana, ashikiliwe mkono na mambo iweze kufunguka. So thank you so much guys for those people wenye wameweza kufika pale hivyo. Yeah, nimeona pia Kaluma ameweza kupost video fulani pale hivyo like few hours ago aki appreciate Kenyans kwa kenye Kenyans wameweza kufanya. Like hiyo love imembamba sana, na pia hiyo love imemuonyesha that hayuko peke yake kwenye kila kitu yenye ana go through. Like Kenyans wako na yeye, the world wako na yeye, na maisha yake itaweza kuchange. Na kusema kweli, from now maisha ya Kaluma imechange na kila kitu itakuwa sawa. Nimeona a lot of reactions by the way after the videos za Kaluma zimeweza kutamba pale hapo kwenye mtandaoni. Nimeona a lot of people wameweza kureact about it na kila mtu ameweza kufurahia kuona something that iliweza kufanyika pale hivyo. Yeah, because ilikuwa unapata like watu wanachukua, kuna some of the people wenye pengine kama una gari, watu wanachukua piki, wanaweka mafuta. Niliona watu wa bike waliweza kuja pale hivyo, watu wa magari, like watu walichukua time yao, watu wakaamua manze, hii 50 bob niko nayo manze, acha tu nitoe kwa roho moja tu, like nini tu nisimame na huyu kijana, like huyu kijana asiumie peke yake. Ilikuwa amazing na something that Kenyans wamefanya, hiyo imebaki kuwa history. Hiyo hakuna siku yenye itaweza kuvutika kwenye mind ya watu. Hiyo kitu itabaki hapa hivi na itakuwa ina remind watu. Na pia there's something that nimeweza kuona na imeweza kunibamba, like hakuna mambo ya utribe, hakuna kitu kama hiyo ati wewe ni Mluya, wewe ni Mjaluo, wewe Mkikuyu, wewe Mkamba, wewe Mkisii, wewe Mkale. No, we are all Kenyans. Hivi sisi wote ni Wakenya, tuko pamoja na tunasonga pamoja na kuna kitu yote yenye itatutenga. Manze, nimependa hiyo, nime feel fiti manze nikiona some of the videos that zina trend pale hivyo kwenye mtandaoni kama hii hapa. Hii ndio sasa Kenya yenye tunapenda manze. Thank you so much for those people wenye walijitolea kufika pale hivyo kusaidia Kaluma Boy. Manze, God bless you sana na msiwahi kosa. Saa zingine nasemanga that kuna some of the things alafu kuna kitu imeweza kunibamba, at least saidia mtu kama ako na like anakuona anaweza kuappreciate. Ukiona mtu anahitaji usaidizi fulani yenye ukijitolea pale hivyo inaweza msaidia maisha yake ikue best. Manze msaidie. Msaidie apige hiyo shughuli. Wewe msaidie apige hiyo shughuli. Mungu ata like saa zingine fanya vitu zako then Mungu atakubariki tu, baraka zitaflow tu peke yake manze. Yeah. So mambo ni maob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.